Jua ndo dini ishakufa, watu wote walirtad, wengi toka katika dini, kasoro Maka na Madina na Taifu kidogo. Ni kweli alipoingia ndani Sayyidina Abubakar, kama alivyosema shekhe, cha mwanzo kwanza alimfunua Mtume kuangalia kafa kweli, kisha akambusu katika paji lake na akamwaga machozi, na akatoka kwa watu akasema, man kana yaabudu Allahu fa inna Allaha hayyun la yamut wa man kana yaabudu Muhammad fa inna Muhammad qad mat. Mtume kesha kufa, Mtume kesha kufa. Kwa kweli ilileta gagaziko. Niulize swali moja, swali ninaloliuliza, sote tunajua kupenda na mapenzi. Sheikh Jafari ana daraja 15.
Ya Allah.
Daraja ya mwisho ni khulla. Kuna ishki, kuna sababa, kuna gharama, kuna nini, kuna mpaka jamma, kuna mpaka hivyo. Sasa yule aliyokuwa khulla bui, yule mpenzi wa zaidi, kama ni mkeo, alafu mke wako huyu umeishi naye vizuri, waonaje mke wako akakusumbua anataka talaka, halafu akaenda kuolewa na jamaa yako, kumbe jamaa yako ndo aloiharibu hii ndoa, mpaka siku unanyanyua simu yako una delete namba ya mke wako kwa sababu kaolewa na jamaa yako, unaifuta ile namba yake. Ile siku ya kuifuta ile namba, ufikiri kuna maumivu kiasi gani? Sasa maumivu hayo hayo, niambie, siku una delete namba ya mamako mzazi kwa sababu kafa mamako, maumivu yake yapo kiasi gani? Au mtu anataka kupiga simu ya mamako, unamwambia usipige tena hii namba, mwenyewe hayupo tena, maumivu yake yapo kiasi gani? Sasa kuna zaidi ya mama, kuna zaidi ya baba. La yu'minu ahadukum hatta ana akunu ilayhi ahabbu ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Mtu itakiwa ampende mtume kuliko wazazi wake wawili. Sasa unaonaje wenzetu kile kipindi ambapo mtume kaondoka, kwa nini watu wasife kwa presha? Alafu kuna watu walikuwa wamependana na wao. Mtume alipofika umri wa miaka 60 alikuwa akiingia kwenye uwanja wa Idi pale, alikuwa mtume akifika pale kwenye Idi, mtume alikuwa na vipenzi vyake Sheikh Almas, hawamtupi katika jambo lolote. Siku anaenda kuswali Idi mtume sallallahu alaihi wasallam, Idi ni uwanjani, naye kisha kuwa mtu mzima, yuko Sayyidina Abubakari pale, yuko Umar pale, lakini anamuita Bilal bin Rabah, anambia sogea hapa nikuegamie mgongo. Anamkhtari kipenzi chake Bilali, anamwegamia. Hii ni ishara ya mapenzi makubwa ya mtume. Mtume anatangazia sahaba, imeshuka Suratul Rahmani, nani atanikomboa? Anayempenda Allah na mtume akaisome kwa makafiri wabaya wale. Mtu mmoja akasema, mimi hata waniue tena ni mbirikimo. Abdallah bin Masudi anaenda anapigwa nusu afe. Mtume anatoa tangazo la pili, nina kundi la majini natakiwa nkaongee nalo sasa hivi pale, nani atanifuata aende na mimi? Watu wote wako pale, hawajakubali, wanaogopa. Akawa Abdallah bin Masudi asema, mimi nitakwenda na wewe. Na mtume alipofika akamchorea duara, akamwambia hapa usitoke. Yakashuka majini makubwa na mabawa yao, yakashuka majini 12,000. Mtume akasomea Qur'ani, alisikia joto kubwa. Mtume ambia, ya reti ungetoka ungeungua, ilikuwa ni maisha ya hatari. Yote haya anajitolea kwa mtume sana sana. Sasa siku hiyo mtume kafa, anaambiwa Bilali bin Rabah, hembu toa adhana tupate kusali. Bilali anaadhini, Allahu akbar, Allahu akbar. Alipofika kipengele ya shahadu anna Muhammadar rasul, kadondoka chini kazimia. Sayyidina Abubakar anapanda kwenye hutuba ya Ijumaa, Bilali apiga kelele, Ataktani lillahi au linafsika, wewe uliniacha huru kwa ajili ya Mungu au kwa ajili yako? Ambia ataktuka lillahi, kukomboa kwa ajili ya Allah. Basi la uadhin li ahadin ba'da ahdi rasulillah, midamu mtume kafa, mimi sitaki kuwa mwadhini wako wala wa Umari wala wa nani. Na hapa Maka kwangu pachungu, kila saa nikiadhini naona kama mtume ata, manake almuadhini huwa muqimu, naona kama ataniambia faqim anta, amka ukimu. Sasa kila nikianza kuadhini mimi moyo wangu utakuwa na tundu, namkumbuka mtume, nasikia maumivu mimi. Kwa hiyo mimi sitaki kukaa. Sayyidina Bakari akalia, nyote mnansusia huu mji na nyinyi watu wazima, kila mmoja atakaondoke zake, utaka kwenda wapi we mzee? Ambia samitu habibi yaqul afdalu amali almu'minina jihad, nimemsikia mtume asema kilichobakia hapa ni jihadi tu. Wa ana uridu an urabitu hatta amutu, wacha nikakae mashambani nipigane mpaka nife, sirudi hapa. Unatarajia nini? Akamwambia mke wake, muda mchache naenda kukutana an alqa bi Muhammadin wa suhuba, naenda kukutana na Muhammad na jamaa zake, hapa hamna maisha. Akasusa akaondoka. Lakini mtume akaja kumjia usingizini Bilali, akamlaumu, umeniacha Bilali, unaondoka, mnamwacha mwenzenu. Ilibidi arudi. Kurudi pale, so alienda pande za Syria. Hapo tena watu walishaweka mwadhini mwingine. Akarudi pale Maka Bilali akiwa ameingia usiku, anaona imefika alfajiri, hakuadhiniwi, muda unaenda tu. Akasema siwezi enda adhini, washaweka mtu mwingine. Kumbe Mwenyezi Mungu kawatia uzito mpaka waadhini wa mji ule. Akaona hapa itabidi tu nikaadhini, muda unakwisha. Sauti yake ilikuwa ni kubwa, sauti yake ilikuwa ni nzuri, watu wakasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ile sauti waliisahau, waliisikia uhai wa Mtume Muhammad. Saa 10 za usiku watu walikusanyika msikitini wake, kwa waume, wazee, kwa watoto. Kilio si cha kawaida, utafikiri mtume kafa sasa. Kidonda kilikuwa kishapoa, sasa hivi unatutonesha sisi kuondokewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumpendeni mtume, tuhuishe suna zake, tumwenzini kwa kufanya amali zake, na sisi insha Allahu taala takuja kukutana na Mtume. Sheikh Haidar.